Aya tulizonazo leo zinatupa hitimisho la kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, na inaondosha baadhi ya fikra za baadhi ya watu kuona kwamba kisa cha Nabii Yusuf ni kisa tu cha watu kusikiliza na kuliwazika na kuona raha, kwamba kisa kitamu, bali kisa cha Nabii Yusuf kimebeba ujumbe ule ule ambao alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ujumbe wenyewe ni kupiga vita ushirikina na kuhakikisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa yeye peke yake katika hii dunia. Ni kweli kwamba sura hii ilivyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika sura ambazo zilikuja kwa lengo la kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumliwaza Mtume haikuwa na lengo tu la kumpa visa vitamu avisikilize alale, bali liwazo lililokusudiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuonyeshwa kwamba hizi tabu ambazo wewe unapambana nazo, huku kukadhibishwa na kusemwa na kufanywa mambo mbalimbali, si wewe tu, hata wenzako waliokutangulia, ndugu zako mitume waliokutangulia, na wao walifanyiwa kama hivyo walivyofanyiwa. Na sura hizi zilizoeleza visa ziko nyingi, japokuwa suratu Yusuf ina hali ya kipekee kwamba imekuja kuzungumza kisa cha mtume mmoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kisa cha Nabii Yusuf hakikutajwa tena katika sura nyingine yoyote. Utakuta visa vingine vimetajwa hapa nusu, kule vimeongezewa, huku vimekamilishwa, lakini kisa cha Nabii Yusuf kimekuja kwa mtiririko kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ndani ya kisa ukikisoma, ukimfuatilia Yusuf, maneno yake anayozungumza, vitendo vyake anavyozungumza, na maneno ya Allah anayoingiza katikati ya kisa hiki, utakuta lengo ni lile lile la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anastahiki kuabudiwa na hapaswi kushirikishwa na kiumbe chochote kile. Aya ya kwanza katika aya tulizonazo leo zinataja tabia ya baadhi ya watu wanavyoishi katika hii dunia kwa kujisahau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna 'alayha wa hum 'alayha mu'ridun. Ni aya ngapi zilizomo kwenye mbingu na ardhi ambazo wanazipitia hawa watu lakini kisha wanazipuuza. Aya hii inafanana na aya nyingi ambazo zipo ndani ya Qur'ani zinazoonyesha kwamba baadhi ya wanadamu wana tabia ya kupuuzia alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanazoziona katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo aya hii inasisitiza ufahamu huo au tabia hiyo ambayo inatakiwa kuachwa na Waislamu, kwamba Muislamu anatakiwa aawidhike, apate mazingatio kila anapoona dalili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mbingu na ardhi. Aya za Mwenyezi Mungu zimetapakaa, dalili za Allah zimetapakaa katika mbingu na ardhi. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa apate mazingatio kila anapoona dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wanawachuoni wanatuambia hizi dalili Mwenyezi Mungu alizoziweka hapa duniani kazi yake ni kumkamata mkono mwanadamu kumpeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba kila unapoona dalili katika dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia, inatakiwa dalili hiyo ikuvute, ikupeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate mazingatio, na sio uone dalili alafu uzipuuze. Dalili ziko nyingi za Allah. Katika dalili zilizotajwa ni mvi.
Mvi anazoota mwanadamu kwenye nywele zake ni moja katika dalili za kuonyeshwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na kwamba muda wako sasa unakaribia. Dalili hii ukiiona inatakiwa ikushike mkono, ikurudishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe kile ikitokea si tunazificha tu. Sawa, unazificha lakini si ushaiona. Unajifunza nini? Unapata mazingatio gani? Kwa sababu hata ukiificha wao ambao wanakuona ndio hawatoiona, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa nimeweka nini, hapa nimeficha kitu gani. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tupate mauidha, tupate ibra, tupate mazingatio kwa dalili za Allah tunazoziona, na illa wahum mushrikun. Hawa watu hawa wengi wao hawamwamini Mwenyezi Mungu ila watachanganya na ushirikina. Tabia hii ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu waliowakuta. Makuraishi wa Maka walikuwa wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Makuraishi wa Maka ambao walimkataa Mtume na kumpiga vita Mtume hawakukataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, walikuwa wanaamini. Na ndio maana unaposoma katika aya mbalimbali tunaonyeshwa kwamba hawa makafiri walikuwa wakiulizwa, nani kaumba mbingu, nani kaumba ardhi, nani anatoa riziki, nani anawafisha watu, nani anawaacha watu kuwa hai, jawabu lao linakuwa ni Mwenyezi Mungu. Wote wanajibu hivi kwamba Allah ndiye anayefanya yote haya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya imani. Walikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwamini kwa Mwenyezi Mungu yupo, ndiye anayeumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anafanya watu wakafa, ndiye anafanya watu wakawa hai. Tatizo lao lilikuwa moja tu, katika ibada. Kwenye ibada ndio hawakuwa tayari kumfanya Allah kuwa peke yake kwenye ibada, wakawa wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, anahitaja hii tabia, wama yu'minu aktharuhum billahi, na hawamuamini wengi wao, hawamwamini Mwenyezi Mungu ila wahum mushrikuna, ila watachanganya na ushirikina ndani yake. Hii tabia haikuishia tu kwa makafiri wakati ule wa Makka, kwamba huko wanamwamini Mwenyezi Mungu, huko wanamshirikisha. Na ndio maana aya hii ikaletwa na wanawachuoni wa Kiislamu wanapotusomesha Qur'ani wanatuambia kwamba Qur'ani hii inaposomwa kinachozingatiwa ni ile maana yake inavyoenea katika kila sehemu, na wala sio sababu yake iliyoshukia ile aya. Aya zina sababu zake, kila aya inashuka ina sababu, lakini aya ile haiishii kwenye ile sababu. Aya ile itagusa kila ambacho kinaingia katika ile aya. Kwa hiyo aya hii nayo vile vile haikuishia kwa makafiri wa Makka. Aya hii inaendelea mpaka kwetu sisi. Tunatakiwa tusiwe na hii tabia ya kumwamini Mwenyezi Mungu halafu tukachanganya na ushirikina ndani yake. Muislamu, hebu angalia hali yetu sisi Waislamu, wala usiwaangalie watu wengine. Angalia hali yetu sisi Waislamu. Ni watu wangapi wanapona na aya hii? Wangapi wanapona na aya hii? Kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu lakini tunamshirikisha. Waislamu wangapi leo hii ukienda kwenye majumba yao kuna vikaratasi vinaning'inia milangoni? Waislamu wana mafundi wao. Muislamu hafanyi jambo katika maisha yake mpaka apate ruhusa ya fundi wake. Wengine wanaita wataalamu. Fundi hii lugha ya kule Zanzibar kule. Kwetu huko wataalamu, sijui kina nani. Yaani watu wana wataalamu, hata akitaka kusafiri, anataka kwenda China kwenda kufungasha mzigo wa biashara, anauliza mtaalamu wake lini, siku gani inafaa kusafiri. Anaswali huyu, anafunga, amekwenda na hija, maana yake ana sehemu ya imani. Lakini hapo hapo anachanganya imani yake na ushirikina. Waislamu hawapo wenye tabia hizi. Kule kwetu Tanga kuna kitu kinaitwa fingo. Fingo Huku sio wanaita watu zindiko, sio wanaitaje? Mtu analetwa mganga, anafanya fanya mambo yake, anachimbia kitu mbele ya nyumba ya watu, kwamba hili fingo kazi yake ni kuzuia watu wabaya, wachawi, sijui nini. Kwa hiyo anamwamini Mwenyezi Mungu kwenye kufunga, anafunga. Anamwamini Mwenyezi Mungu kwenye kuswali, anaenda kuswali, lakini kwenye kulindwa anaweka kijimungu kidogo cha kumsaidia Allah kazi yake. Ndio tunaingia kwenye hii aya, hatuwezi kuikwepa. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wao hawamwamini Mwenyezi Mungu ila watachanganya na ushirikina. Na siku zote kwa mujibu wa Qur'ani, watu ambao wanaishi maisha yao kwa ushirikina hawawezi kuwa na amani hata siku moja. Hawawezi kuwa na amani. Unakuta kila siku majanga. Usiangalie majanga ya kidunia au ya kinchi, angalia majanga yako wewe katika maisha yako ya kila siku. Wewe maisha yako hayana amani? Kwenye biashara zako una amani? Kwenye familia yako una amani? Haiwezekani mtu mshirikina akawa na amani kwenye maisha yake hata siku moja. Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha hawakuchanganya imani yao na ushirikina, hawa ndio watu wanaostahiki kuwa na amani na watu hawa ndio waongofu. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu huwezi kuwa na amani hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nayo ni moja katika tabia ambazo tunatakiwa tuziache. Waislamu leo unaweza ukashangaa mtu anaingia msikitini lakini kiunoni ana hirizi. Kuna siku moja nilikwenda kwenye nchi moja ambayo inajulikana ni nchi ya Kiislamu. Nimekwenda kwa haja zangu, kuna mtu mmoja akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Tanzania. Akasema ehe, afadhali nimekupata. Wasemaje? Nataka kucha ya simba. Naambia mimi kucha ya simba nitaipata wapi? Siwezi kupata. Asema ah bwana, unaweza kupata kwenu huko bwana. Nikamwambia siwezi. Kwanza hata kuijua mimi sijui. Sema hujui kucha ya simba? Akafunua suruali yake hapo kwenye mkanda pakatoa mairizi kama matano hivi. Mmoja wapo kuna kucha ya simba. Muislamu anafunga, anaswali. Kwa hiyo imani na ushirikina ndani. Sasa Waislamu tuache ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ametoa tangazo la wazi wazi la moja kwa moja mapema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hamsamehe mtu atakayekufa na ushirikina. Yaani ukifa na ushirikina wewe umeshamaliza mambo yako, kwisha. Huna tena matarajio ya aina yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni wa kwenda motoni tu. Wengine hawa walikuwa walevi, wazinifu, sijui wala riba nini. Hawa wanaweza wakawa chini ya rehema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka atawasamehe, akitaka atawaadhibu. Lakini wewe uliokwenda na ushirikina, wewe huna cha msamaha wala huna habari ya matarajio kwamba labda Mwenyezi Mungu anaweza akanisamehe. Huna. Ushirikina ni kitu cha kuogopa, ni kitu cha kukwepa mbali sana. Ushirikina si kitu cha kukuletea ujanja ujanja wa hoja hoja. Ushirikina ni kuukimbia tu. Ikhtilafu hizi ambazo zipo kwenye sheria yetu zibaki kwenye masala ya swala, sijui wengine wanafunga hapa, wengine wanafunga hapa, wengine wanafunga wanafanyaje, yabaki kwenye mambo ya mwezi, wengine wanatangulia kufunga, wengine wanachelewa kufunga. Haya mambo madogo. Lakini usiingize ikhtilafu kwenye shirki na tauhidi, ndugu yangu. Ushirikina ni kukimbia tu, hakuna njia nyingine, ni kukimbia ushirikina kadiri ya uwezo wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amepanda mmoja katika vyombo vyake vya usafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho alikuwa ni punda. Mtume Mtume kapanda punda, namna Mtume alivyokuwa mnyenyekevu. Sio kwamba alikuwa anashindwa kupanda farasi. Farasi alikuwa nao, lakini alikuwa anapanda punda pia kuonyesha unyenyekevu. Anapanda kile kitu ambacho kinaonekana katika zama zile ni kitu cha chini duni. Tena hakupanda yeye mwenyewe, kampa lifti na sahaba wake Muadh, kapewa lifti na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye punda. Mtume anamuuliza Muadh, Muadh, unaijua haki ya Allah kwa waja wake na haki ya waja kwa Mola wao? Muadh akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua, mimi sijui. Mtume anamwambia Muadhi, haki ya Allah kwa waja wake ni kumwabudu bila kumshirikisha na kitu. Hii ndio haki ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukilala ukiamka, jua haki ya Mola wako kwako ni kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha. Na haki ya waja kwa Mola wao ni Allah kutowaadhibu waja wake ambao hawakumshirikisha na kitu. Ukipona na ushirikina, jua una haki kwa Mola wako, amejiwekea yeye mwenyewe kwamba hatokuadhibu hata kama ibada zako zitakuwa chache kiasi gani. Kwa Mwenyezi Mungu ibada kuwa nyingi sio jambo kwamba ndio itakuwa jambo la maana. Hii kwamba kuwa nyingi tunajitahidi kwa sababu hatujui ni ipi itakutana na radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unajitahidi kila unachoweza kukifanya unakifanya, lakini utakwenda kuingia peponi na kitu kidogo sana. Lakini hiki kitu kidogo hiki ambacho kitakuingiza peponi lazima kisiwe ndani yake kuna ushirikina. Ukishakuwa na ushirikina, hata kama utakwenda na milima ya amali njema, hizo zote ni habaa manthura, hilo ni vumbi tuliloruka patupu. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la ushirikina ni swala la kulikimbia, si swala la kuliletea ujanja ujanja. Na hii ni moja katika tabia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikemea ndani ya sura hii, sura Yusuf. Angalia utamu wa kisa cha Yusuf alafu unavyomalizikia, uone kwamba lengo la kisa hiki ni yale yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukimwangalia Yusuf alivyokuwa gerezani, yuko gerezani amefungwa, alivyopata fursa ya kuzungumza na wafungwa wenzie, kitu alichokianza nacho kwao ni kuzungumza nao kuhusu kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na kitu. Wale watu wawili waliosema ndoto, wafikiri mlisoma, kila mmoja kataja ndoto yake. Nabii Yusuf kabla ya kuwafasiria ndoto zao, kwanza aliwaeleza swala la tauhidi kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, anayetakiwa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, ili uone kwamba Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam lengo alilokuja nalo katika hii dunia ndio lile lile alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndilo walilokuja nalo mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mwenyezi Mungu anawazungumzia hawa washirikina hawa, afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabillahi au ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Hivi hawa washirikina hawa wanajiamini nini mpaka kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Wanajiaminije kwamba hawawezi kushukiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu itakayowafunika au watajiwa na kiyama ghafla wakati wao hawajui? Aya hii na nyinginezo zinazofanana na aya hii zinamtanabahisha mwanadamu yoyote yule kwamba katika maisha yako usilale, usijiamini ukafikia wakati kwamba huna wasiwasi, huwezi kufikwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ikishafika hiyo nukta, jua wewe unakaribia kuangamia. Na ndiyo maana tukaambiwa kwamba katika sifa za Waislamu wa kweli, sifa za wacha Mungu, sifa za waumini ni kwamba wanafanya amal lakini wanamuogopa Mola wao. Yaani mtu anajitahidi kumwabudu Mola wake lakini bado ana wasiwasi, anaogopa. Anaogopa nini? Anaogopa kwamba hawezi kukubaliwa. So kwa Mwenyezi Mungu kwani analazimishwa kukubali swala yako au kukubali saumu yako? Unaweza ukafunga Mwenyezi Mungu asikubali. Kwa hiyo waumini wa kweli siku zote mioyo yao inakuwa na uoga, hata kama ni mcha Mungu namna gani. Tena hao wacha Mungu ndio wanakuwa waoga zaidi.
Kina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhum, yeye na wenzake. Mmoja, Umar anajulikana jinsi gani alivyokuwa mkali, Umar alivyokuwa shujaa, Umar alivyokuwa jabari. Lakini Umar, moja katika alama ambazo watu wameondoka duniani wanajua, wanazijua alama ambazo wamemwona nazo Umar, ni michirizi ya machozi imeweka alama kwenye uso wake, kwa sababu ya kulia usiku kucha, anamlilia Mola wake. Hajui atakwenda kuwa mtu na amebashiriwa pepo Umar, lakini bado analia. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akafanya lolote kwa mtu yoyote bila kujali kitu chochote. Kwani Mwenyezi Mungu kumuingiza Umar motoni ni kitu kidogo tu. Kwa hiyo Umar alikuwa analijua hili, ingawa Umar amebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado anaogopa. Sasa ukimuona mtu anaishi haogopi, jua huyu anakaribia kuangamia. Kuta mtu anawadhulumu watu wengine bila uoga, anaishi maisha ya hovyo mtaani, wala hajali, kwa sababu labda ana nguvu, ana pesa, ana cheo. Huku ndio kujiamini kwamba kama vile adhabu ya Mwenyezi Mungu haiwezi kukupata, kwa hiyo unaweza ukafanya chochote kile ukitakacho. Kuna watu mpaka wanafikia kuwaambia watu, kuwa makini na mimi, wewe usifanye mchezo na mimi, mimi naweza kukufanya lolote wakati wote na kusitokee chochote. Wewe nani? Wewe kwenye hii dunia ni nani? Firauna aliua watu, watoto wachanga. Mtoto mchanga anazaliwa leo anachinjwa kama kuku. Na ilifika siku akakamatwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena alivyokamatwa alistuka, akataka kuanza kutubia, akaambiwa alana, sasa hivi ndio unataka kutubia, muda hakuna tena. Sasa kama Firauna aliyejiita Mungu na akajaribu kufanya kile ambacho yeye anaamini kwamba ndio Mungu anafanya, anaweza kuua watu, anaweza akafanya chochote, mpaka akafikia kusema kwamba anataka ajengewe mnara achungulie huko juu amwangalie huyo Mungu wa Musa. Anamhisi Musa muongo tu. Ujabari huo. Lakini iko siku alikamatwa na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yumhilu wala yuhmilu wa idha akhadha la yuflitu. Mwenyezi Mungu hapuuzi, Mwenyezi Mungu anatoa muda, anakupa muda wewe mwanadamu ili urudi kwake, ustuke urudi kwake. Siku akikukamata kabla hujarudi, jua umeangamia. Akikukamata hakuachii tena, muda umekwisha. Kwa hiyo ndugu zangu, hii aya inawazungumzia washirikina, inawazungumzia makafiri ambao wanafanya mambo yao, wanaishi kwenye dunia bila woga, hawaogopi chochote. Lakini vile vile inawagusa na Waislamu, kwa sababu pia Waislamu wanaweza kufanya mambo wakaibeba hii sifa ambayo si ya kwao. Kwa hiyo watu wawe na tahadhari, watu wawe na woga. Qul hadhihi sabili, Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu baada ya kuelezewa kisa cha Nabii Yusuf mpaka mwisho, anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambie hao, qul hadhihi sabili, waambie kwamba hii mimi ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, nalingania kupitia njia hii kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana mimi mwenyewe, wa mani tabani, na wale wanaonifuata, wama ana minal mushrikin, na wala mimi si katika washirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu atoe tangazo hilo kwa watu ambao wanamzunguka kwa wakati ule. Mtume amepata dhiki kwa makafiri wa Maka mpaka kuletewa sura kama hii ya suratu Yusuf ili kuliwazwa kwamba hizi dhiki zinazokupata wewe hata wenzako, mitume wenzako walizipata. Sasa baada ya kuhadithiwa na Mwenyezi Mungu, mtume kupata moyo, kupata nguvu, sasa anaambiwa endelea kuwahakikishia hawa watu kwamba wewe hii ndio njia yako, hutoiacha, utaendelea nayo ya kuwalingania watu waache ushirikina. Hii ndio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo, na ndio njia anayoifuata yeye na wafuasi wake. Sasa wewe mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu unafanya ushirikina, ufuasi huu ufuasi gani? Unamfuata mtume nani? Mtume gani alikuwa mshirikina? Tunatoa pesa nyingi sana ndugu zangu Waislamu, tunafanya hafla za kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumsherehekea mtu inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unampenda. Sasa unampenda, yeye anasema yeye si mshirikina, wewe unakuwaje mshirikina? Mapenzi haya vipi?
Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, tangaza wama ana minal mushrikin, mimi si katika washirikina. Tena kabla hapo asema ana wa manittaba'ani, mimi na walionifuata. Sasa wewe unamfuata mtume tena kwa mapenzi makubwa sana, unakuwaje mshirikina? Sasa kama wewe ni Muislamu, unampenda mtume, unamfuata mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mola wake aseme maneno haya, kul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu mimi, njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja bila kumshirikisha na kitu. Ad'u ila Allah, pia nalingania njia hii kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja bila kumshirikisha na kitu. Ana mimi, wa manittaba'ani, na wanaonifuata. Wama ana minal mushrikin, wala mimi si katika washirikina. Na wewe unatakiwa useme maneno hayo, wama ana minal mushrikina. Kila Muislamu aseme kwa vitendo vyake kwamba mimi si katika washirikina. Kakate vikaratasi vile, ndugu yangu. Wakati mwingine tunadanganywa, vikaratasi vimeandikwa Ayatul Kursi alafu pembeni kumeandikwa Muhammad. Unamshirikisha mtume na Mola wake wapi na wapi? Kikaratasi kimeandikwa Jibril, umekichomeka kwenye nyumba, unamshirikisha Jibril na Mola wake. Itakusaidia nini hii? Nenda kakate. Mwenyezi Mungu ndiye peke yake anayekulinda. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli wanamtegemea Mola wao. Utakwenda kutafuta ugomvi na mtu ambaye ulikuwa unaonyesha mapenzi duniani, halafu anakwenda kusimama na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wewe ulinishirikisha na Mola wangu. Utamjibu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba unaonyesha mapenzi kwa mtume halafu tena unamfanya mtume ni mshirika wa Mola wake. Utakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu? Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hatukumtuma kabla yako, hatukuwatuma kabla yako isipokuwa wanaume. Yuha ilaihim, nuhi ilaihim, tunawapelekea wahi, min ahli alqura, katika watu wa miji. Qura hapa wanaochuoni wanasema kwamba ni miji, sio vijiji kwa maana ya bawadi. Yani kuna watu wametajwa katika Qur'ani wakitajwa kuna sifa mbaya kidogo, al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa, wale watu ambao walikuwa wanaishi majangwani, wanaishi huku tuna wanyama. Lakini hapa inakusudiwa miji na vijiji ambavyo watu wanaishi watu kwa watu, yani watu wanaishi pamoja. Inaweza ikawa miji mikubwa au ikawa vijiji. Hii ndio maana ya qura. Hata Dar es Salaam hii inaingia katika neno qura, na ndio maana hata Maka ikaitwa Ummul Qura, na ukiangalia Maka ni mji. Wakati ule kilikuwa kimji kidogo. Kwa hiyo hata hivi viwilaya wilaya vyetu vikata vikata vyote vinaingia kwenye neno qura, lakini sio wale wanaoishi maporini kama tunavyojua baadhi ya makabila yanaishi maporini tu, wao maisha yao ni wao na wanyama. Sio vijiji hivyo, ni vijiji hivi vinavyoishi watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume wote aliowatuma wametoka katika maeneo haya, wanatoka kwenye miji na vijiji hivi ambavyo watu wanaishi kwa pamoja. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, hivi hawatembei kwenye ardhi wakaangalia misho ya waliokuwa kabla yao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatutaka tuangalie historia, kwa sababu kutembea huwezi ukatembea kila sehemu. Kutembea sasa hivi unaweza ukatembea kwa kusoma historia za watu waliotangulia. Aya hii ya kwanza hapa katika kipengele hiki cha kwanza, Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba hakuna mtume mwanamke. Mitume wote waliotumwa ni wanaume. Na hata wale wanawake waliopelekewa ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Mola wao ni ujumbe ambao kuonyesha utukufu wao wale wanawake, na wala si ujumbe wa kupewa utume. Kwa mfano kina Maryam mama yake Musa na wengineo waliotajwa kwamba wamepelekewa ujumbe. Mama yake Musa alipelekewa ujumbe kwamba mnyonyeshe mwanao, huna haja ya kuogopa, lakini kama utaogopa basi nenda kamtupe baharini. Huu ujumbe amepelekewa mama yake Musa, Lakini ujumbe huu haumaanishi kwamba mamake Musa alikuwa mtume, bali unaonyesha fadhila ya mamake Musa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna mtume mwanamke. Aya, kipengele kinachofuata afalam yasiru fil ardhi, ndio hicho kinatutaka sisi tuangalie historia ya watu waliotangulia. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotutajia visa vya mitume waliotangulia ni kutuonyesha historia za wafuasi wa mitume waliotangulia, nini walifanya kwa mitume wao na nini kiliwapata. Kuna ambao walineemeka, kuna ambao wakapata adhabu. Na sisi tujifunze hivyo hivyo kwamba tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa hayupo sasa hivi, lakini tukayafuata mafundisho yake, tutaneemeka kwa kuyafuata mafundisho yake. Na tukiyaacha mafundisho yake tukaishi tunavyotaka sisi, na sisi pia itatupata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ni adhabu gani atakayotupa. Kwa maana hiyo kwamba lazima tuwe waoga na lazima tuangalie wenzetu walifikwa na nini, walifanya nini mpaka wakafikwa na nini, ili na sisi tujiepushe vile ambavyo ni viovu walivyovifanya, ili tuweze kuviepuka. Wala darul akhirati khairul lilladhina ittaqaw afala taqilun, na pepo ya Allah, nyumba ya akhera ni bora sana kwa wale watu ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi hawana akili hao? Na nyumba ya pepo inapatikanaje? Pepo inapatikana kwa ucha Mungu, lilladhina ittaqaw, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, na sehemu nyingine amesema uiddat lilmuttaqin, katika aya mbalimbali pepo imeandaliwa wacha Mungu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatanabahisha Waislamu kwamba wajaribu kwa nguvu zao zote kuitafuta hii sifa ya ucha Mungu, kwa sababu pepo imeandaliwa wacha Mungu. Wala darul akhirati khairul lilladhina ittaqaw, nyumba ya akhira ni bora kwa wale waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afala taqilun, hamfahamu nyinyi? Naona muda unakwenda na aya bado hatujazimaliza. Aya ya 110 na 111 tutazungumza kwa ufupi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anawazungumzia mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale wanapofikia hatua wakakatishwa tamaa na wale wafuasi wao, kitu gani kinatokea? Allah anasema hatta idha staiasa ar-rusulu wa dhannu annahum kad kudhibu jaahum nasruna, mpaka pale wanapokatishwa tamaa mitume wa Mwenyezi Mungu na wakadhani kwamba tayari wameshakataliwa na jamaa zao, jaahum nasruna, huja nusra yetu. Aya hii inamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kawaida inavyotokea kwa mitume wote wa Mwenyezi Mungu, kila wanapofikia hatua ya mwisho kwamba sasa wameshafikia hatua sasa wanakata tamaa kuhusu jamaa zao kwamba tayari wameshafeli, hapo ndipo msaada wa Mwenyezi Mungu unapokuja. Maana yake ni kwamba hata wewe Muhammad usiwe na wasiwasi, itakapofikia mwisho sasa kwamba watu wako wamekukataa moja kwa moja, nusra yetu itakuja. Maneno haya ni ya kumthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa yale mashaka yake, wasiwasi wake uondoke, kwamba kumbe nusra ya Mwenyezi Mungu inakuja pale inapofikia watu wamewakataa mitume wao. Fanunji man nasha. Hapo sasa Mwenyezi Mungu anasema tunawaokoa wale tunaowataka. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, wala adhabu yetu hairudishwi na yoyote kwamba isiwafikie wale watu waovu. Mwenyezi Mungu anapoleta adhabu yake hakuna anayeweza kuizuia, kuwazuilia watu waovu wasipatwe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ndio unaona kabisa ile sababu iliyotajwa na mashekhe wengine kwamba kisa cha Nabii Yusuf kimekuja kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwenye hii aya unaliona lile liwazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake, kwamba hii habari ya kukadhibishwa, ya kukataliwa, hiyo kila inapozidi kushika hatamu, kila unapofikia hatua kwamba unakata tamaa, hapo ndio nusra ya Mwenyezi Mungu inapokuja, na adhabu ya Mwenyezi Mungu pia ipo karibu kwa watu wanaokukadhibisha.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa ummati wake ulipewa dhamana kwamba hawatopata ile adhabu ya mara moja kuangamiza wote, lakini wako watu wameangamizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko hai bado hajaondoka. Watu ambao walikuwa wakimuudhi Mtume mpaka wakapitiliza. Kuna mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuma mbwa katika mambo wako wamle huyu mtu. Yule mtu akaona kama vile maneno ya Muhammad tu. Akiwa katika msafara na wenzake katika sehemu ambayo wala hapatarajiwi kuwa na simba, alitokea simba. Alipotokea yule simba, yule mtu mwenyewe alijua, alisema huyo simba ni yule aliyotajwa na Muhammad. Na kweli yule simba aliruka watu wote mpaka akaenda akamdokoa yule mtu. Kwa hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu inapokuja hakuna anayeweza kuirudisha. Walikuwepo genge zima, lakini hawakuweza kumzuia yule simba. Alikwenda akadokolewa yule bwana akaondoka. Kwa hiyo hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa, na ndio kule kwenye kujiamini na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ni hatari sana Muislamu taimu zote kaa na hofu, kaa na woga, lakini pia uweke na matarajio. Uoga wa Muislamu unaambatana na matarajio. Unamwogopa Mola wako, lakini hapo hapo unamtarajia. Na wanawachuoni wanatuambia khauf na raja ni mbawa mbili ambazo Muislamu anaruka nazo. Moja ikikatika lazima ataanguka tu. Muislamu lazima katika maisha yako ishi na hofu kwa Mola wako, ishi na matarajio kwa Mola wako. Ukiishi na mbawa mbili hizi zitakupa balance, utaweza kwenda vizuri. Lakini matarajio yakiondoka ikabaki hofu tu peke yake, utaangamia. Na hofu ikiondoka ikabaki matarajio tu peke yake, pia utaangamia. Kuwa na mbawa zote mbili hizi. Hakuna ndege anayeruka na mbawa moja. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Hawa mitume na wafuasi wao waliopita huko nyuma, visa vyao hizi habari zao zinazoelezwa, ndani yake kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Tena Mwenyezi Mungu anasema ma kana hadithan yuftara, hivi sio vigano tu vilivyotungwa vilivyotengenezwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, bali habari hizi ni za kweli na zinasadikisha yale yaliyokuwa mbele yake, wa tafsila kulli shay'in, na zinapambanua kila kitu, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, na ni uongofu na ni rehma kwa watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo suratu Yusuf inavyomaliza, kwamba hizi habari za visa vya Nabii Yusufu, sijui Nabii Musa, Nabii Shuaibu, Nabii nani, wote hao ndani yake kuna ibra liulil albab, kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Na hivi sio visa vya kutunga, bali ni visa ambavyo ni matukio yametokea kweli katika zama zilizopita, na hii inakuwa kwa waumini ni huda na ni rahma, ni uongofu na ni rehma kwa Mola wao. Kwa maana kwa visa hivi Muislamu anaongezeka uongofu wake, anazidi kumwamini Mwenyezi Mungu, anazidi kuawidhika na kujirekebisha mwenendo wake wa maisha yake ya kila siku, lakini pia ni rehma kutoka kwa Mola wake, kwani visa hivi vinamsaidia kujichunguza na kujipatiliza katika maisha yake ya kila siku, asije akawa kama wale yakamkuta kama yaliyowakuta wale. Ndugu zangu katika iman, haya ni machache tu katika ambayo yanaweza kuzungumzwa katika aya hizi zilizobaki katika suratu Yusuf, na nimejitahidi kadiri ya uwezo alionipa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyaeleza haya ambayo tunayapata katika aya hizi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao wanasikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwa Qur'ani yake hii. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufanye sisi kuwa mauidha kwa watu watakaokuja, bali sisi tuawidhike kwa watu waliotangulia. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.